Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha staiqadha rajulun min al-layli, atakapoamka kutoka usingizini mwanamume, wa aiqadha mraatahu, na akamwamsha mke wake, fasalla rakaataini, wakaswali kwa pamoja rakaa mbili, kutiba minadhakirina Allaha kathira wadhakirati, watu hawa wataandikiwa katika wanaume wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mtu kuandikwa katika kundi hili la kwamba wewe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, hiki ni cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili utalipataje? Kwa mume kushtuka usiku akamwamsha mke wake, au mwanamke akashtuka akamwamsha mume wake. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, hata kama mwenzako ni mzito kuamka, unapokwenda chooni ukarudi ukawa ushatawadha, mrushie maji kidogo kwenye uso wake ili umtoe katika usingizi, mupate kuswali rakaateni kwa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala awape daraja ya juu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuamshana na wake zetu wakati wa usiku, na Allah atujalie tuwe katika dhakirina Allah kathira wadhakirati. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.